Ni ile maombi ambayo iko na kusudi mbaya.
When you ask, you do not receive because you ask in wrong motives.
Wakati unapoomba au kupokea kwa sababu uliomba kwa nia mbaya.
That is James chapter 4 verse 3.
Hiyo ni kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 3.
I saw you in good suit.
Mimi nilikuona katika suti nzuri.
But the reason why I'm asking God for a suit like yours
Na sababu ni kwa nini naomba Mungu suti kama yako
is because I want to compete with you over something.
ni kwa sababu ningependa kushindana na wewe kuhusiana na jambo fulani.
Actually, even the reason why you are asking God for a higher calling,
Hata ile sababu kuu ya kumwomba Mungu kwa mwito ya kiwango ya juu, ile nia ni mbaya, ni ovu.
the motive is wicked. He will not listen to your prayers.
Kamwe hawezi sikiza maombi yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that is the end of our preaching.
Na hapo ndio mwisho wa mahubiri yetu.
Sorry, you came late. You could have started on Monday.
Samahani, ulikuja kama umechelewa, ungekuja Jumatatu.
Now, I wanted us to look at one thing that is called lamentation.
Ningependa kutazama jambo moja ambayo inaitwa maombolezo.
Lamentation.
Maombolezo.
We have been talking about prayers.
Tumekuwa tukinena kuhusu maombi
And there are so many types of prayers.
na kuna aina mbalimbali za maombi.
But I really wanted us to have a chance to read about this book of Lamentation for a scripture.
Lakini ningependa tusome hii kitabu cha Maombolezi andiko, kwa sababu
Because among many prayers that are written in the Bible,
kati ya maombi mengi ambayo yameandikwa kwenye Biblia,
lamentation touches my heart so much.
kitabu cha Maombolezo inagusa sana moyo wangu.
In the world that is addicted to sin
Kwa dunia ambayo imekolea katika dhambi na kustareheka,
and comfort. And when a man cries, is deemed as stupid.
na wakati mwanaume anapolia anaonekana kana kwamba yeye ni mpumbavu, ni mjinga.
In a world where weeping before God is regarded as evil.
Katika dunia ambayo ukilia mbele za Bwana inaonekana kana kwamba ni uovu.
And the state at which Israel was when Jeremiah was writing Lamentation.
Na ile hali ambayo Israeli ilikuwa wakati Yeremia aliandika kitabu cha Maombolezo.
I wanted also we take a moment to do a lamentation today.
Na hivyo basi ningependa tuchukue muda tufanye maombolezi siku ya leo.
I'm so sorry because I expected them that we have been moving together are the ones that will be here. So I thought I've preached to them for all that time. We need now to pray.
Na hivyo basi samahani kwa sababu nilitarajia wale wote ambao tumeanza pamoja na wao, nilitarajia wakuwa hapa ili tupate kuomba.
I'm reading from the book of Lamentation chapter 3,
Ninasoma kitabu cha Maombolezo mlango wa 3
verse 46.
na mstari wa 46.
All our enemies have opened their mouths against us.
Adui zetu wote wamefumbua vinywa vyao dhidi yetu,
Fear and snare has come upon us.
naye tumeteseka kwa hofu kuu na shida ya ghafla,
Desolation and destruction.
uharibifu na maangamizi.
My eyes overflow with rivers of water
Naye macho yangu yanabubujika na vijito ya maji
for the destruction of the daughter of my people.
kwa sababu ya maangamizi ya binti wa watu wangu.
My eyes flow and do not cease without interruption,
Macho yangu yanatiririka bila kukoma
till the Lord from heaven looks down and sees.
hadi Bwana kutoka mbinguni atatutazama na kuiona.
Verse 52, he says, my enemies without cause haunted me,
Na mstari wa 52 anasema, wale maadui yangu bila sababu wananiwinda
and they threw stones at me.
na kisha wananirushia mawe.
They silenced my life in the pit
Walinyamasisha maisha yangu kwenye shimo na kisha wakanitupia mawe,
and threw stones at me. The water flows over my head,
na maji ikanifunika juu ya kichwa changu,
and I said, I am cut off.
na kisha nikasema ya kwamba nimekwisha.
Blessed people, the book of Lamentation,
Watu wabarikiwa. Kitabu cha Maombolezi
it opens with the devastation that was in the land of Jerusalem.
inaanza na ile maangamizi ambayo ilikuwa katika mji wa Yerusalemu.
When Jeremiah walks through and he sees the ruins of what was once a glorious city,
Wakati Yeremia alipokuwa akipita na kisha kuona ile mji ambayo ilikuwa ya utukufu, na Naye moyo wake unapondwa pondwa
his heart is crushed. because of the judgment of God against his people.
kwa sababu ya hukumu ya Mungu kinyume na watu wake.
And he calls God from that oppression.
Na kisha anamuita Mungu katika hiyo makandamizi.
He summons God and he tells God to intervene
Anamuita Mungu na anamwambia Mungu aingilie kati
by reminding him his promises,
kwa kumkumbusha ahadi zake,
by reminding him of his mercies that are from old,
na akimkumbusha Mungu ile rehema zake ambayo zinaanza mwanzoni,
and confessing the sin of his people,
na kisha kukiri dhambi za watu wake, akikiri dhambi zake, na kisha anamwomba Mungu aingilie kati.
confessing his sin, and begging God to intervene. So, blessed people of heaven,
Hivyo basi watu wabarikiwa wa mbinguni, ningependa tuchukue muda huu kulia mbele za Mungu katika maombolezi, na kisia huko pale,
I want us to take this moment to cry before the Lord in lamentation. I know maybe you are there, and sometimes even you do not understand what's happening in your life.
na labda uelewe hata ni nini inatendeka katika maisha yako.
Things are just happening.
Mambo tu yanatendeka.
Sometimes you try to be holy,
Mara mingi unajaribu kuwa mtakatifu,
but the sins that disturbed your father are still following you.
lakini zile dhambi ambayo ilisumbua baba zako ndio bado inakusumbua.
You have some sins inside the family that are recurring.
Kuna dhambi ndani ya jamii ambayo inajirudia,
Some things happen as though God has closed heavens over you.
na mambo yanatendeka kana kwamba Mungu amefunga mbingu juu yako.
Today, I would really love us to go before the Lord
Siku ya leo ningependa sisi twende mbele za Bwana katika ombi la maombolezo.
in a prayer of lamentation. As I welcome the worshipers to sing that song.
Na wakati ninapoita waabuduo waimbe huo wimbo, kwa sababu Mungu anahukumu dhambi.
Because God judges sin. One day, the King David committed sin with Uriah's wife.
Siku moja mfalme Daudi akatenda dhambi na mke wa Uria, naye Mungu akaahidi,
And God promised that because you have slept with someone's wife,
kwa sababu Mungu akaahidi ya kwamba kwa sababu umelala na mke wa mtu,
somebody must also sleep with your wife.
hivyo basi mtu ni lazima alale na mke wako.
God made an oath
Naye Mungu akahapa kupitia amri zake
through his commandments that honor your father and mother,
ya kwamba heshimu baba yako na mama yako ili ukapate maisha marefu hapa duniani.
that you may have long life on earth. Some of us dishonored them.
Na baadhi yetu tumekosa kuheshimu, na hivyo basi labda Mungu aliamrisha na ya kwamba maisha yako ikafupishwa, ya kwamba maisha yako ikafupishwe.
And maybe God decreed, may their life be cut short. May your life be made short. Maybe some of us started very strongly
Labda baadhi yetu tulianza kwa nguvu katika wokovu wa Mungu, tukafanya kila kitu kwa nguvu,
in the salvation of God. We did everything very powerfully. We honored God and he was so much pleased with us.
tuliheshimu Mungu sana na akatupenda sana, lakini hapo katika barabara tukaanguka,
But along the way we fell until maybe God saw with lifted hands.
na kisha tukafika kiwango ya kuinua mikono,
And God maybe saw with lifted hands
na labda Mungu akahapa na mkono ulioinuliwa juu
that this one will not never enter my heaven.
ya kwamba huyu kamwe hataingia ufalme wangu.
Maybe your people, your grandfather, your people did commit sin.
Labda watu wako, babu yako, watu wako walitenda dhambi, walikandamiza wajane, wakakandamiza yatima, wakaua wale wa missionary, na hiyo damu labda iko juu ya kichwa chako, na labda inakufuata na inakufuata, na hadi Mungu akuue,
They oppressed the widows. They oppressed the orphans. They killed the missionaries. And that blood is on your hands. And it is following you and pursuing you. And until God puts you to death, that judgment will continue pushing you.
hiyo hukumu itaendelea kukusukuma.
Maybe you manipulated people to go into sin.
Labda wewe ulisukuma watu waingie katika dhambi, wewe unasukuma watu waingie dhambi, wewe ulisherehekea dhambi zao
You pushed them to go into sin. You celebrated their sin. And you applauded their wickedness.
na ukapika makofi wakati wa uovu wao.
And God says, for such a person, that a hailstone, a millstone be tied on their neck,
Naye Mungu akasema kwa mtu huyu ya kwamba jiwe mzito ikafungwa kwa shingo lao na kisha watupa kwenye ziwa la moto.
and they be pushed to the lake of fire. Maybe you are here thinking that you are going to the kingdom of God.
Labda uko hapa ukidhani unaenda ufalme wa Mungu, lakini uzito wa dhambi yako ilifanya Mungu ahape ya kwamba wewe hufai ufalme wa Mungu.
But the gravity of your sin already made God to swear that for you, you do not belong to the kingdom of God. It is the day that we go before the Lord and we cry to Jehovah and we cry to Jesus, like the way Jeremiah did.
Ni wakati wa kwenda mbele za Bwana na kumlilia Yehova na kumlilia Yesu, kama vile Yeremia alipolia,
He presented a lamentation before God.
aliwasilisha maombolezo mbele za Bwana, aliwasilisha kilio mbele za Yahweh, alileta maombolezo na kilio mbele za Yahweh ili Mungu akakairi, ili Mungu akairi, ili Mungu akairi, ili Mungu akairi.
He presented a cry before Yahweh. He presented a wailing before God that God may relent, that God may relent, that God may relent, that God may relent. You can take a chance and go before Jehovah and tell Jehovah, the Lord God of heaven, I come now before you today.
Waweza chukua nafasi yao na kwenda mbele za na mwambie Yehova Mungu wa mbinguni, nakuja mbele zako siku ya leo.
I am not boasting today.
Mimi si yuko na kiburi siku ya leo.
I am not talking about my achievements.
Mimi sisemi kuhusu baraka yangu.
I am not Talking of the things that I have achieved here on earth.
Mimi siseme na mambo ambayo nilifanikiwa hapa duniani, lakini nakuja mbele zako Mungu wa rehema, nakuja mbele zako Mungu wa hukumu, nakuja mbele zako Mungu wa neema, ili kukuomba Baba yangu, kuomba Mungu wangu ukawe na rehema juu yangu, nitazame he Mungu, katika siku zangu za kutojua, katika siku zangu za ujeuri, katika siku zangu za kuasi, mimi nililala na mke wa mtu, mimi nikatamani mke wa mtu,
But I come before you, the God of mercy. I come before you, the God of judgment. I come before you, the God of grace. To beg you, my Father, to plead with you, my God, that you may have mercy upon me. Look at me, Lord, in the days of my ignorance, in the days of my arrogance, in the days of my rebellion, I slept with someone's wife. I lusted at someone's wife. I touched them inappropriately.
mimi nikawakusa kwa njia zisizofaa, maanaye mimi nikakusa usafi wao.
I violated their purity. And maybe God, you vowed in your and you saw Jehovah.
Na labda Mungu uliapa kwa kiapo chako Yehova, kwa sababu toka mbinguni uliniona na kisha ukahapa
Because from heaven you saw me. And you swore that this must be judged.
ya kwamba hii dhambi ni lazima ihukumiwe, ya kwamba hii kama haiwezi kuhukumiwa, ya kwa na ile ghadhabu yako yenye haki ukasema
That this will not go unjudged. And in your righteous wrath, you said that my wife must go through the same thing.
ya kwamba mke wangu ni lazima apitie hivyo, ukasema
You said that I must test that kind of the betrayal.
ya kwamba ni lazima nikumbane na aina hiyo ya kusalitiwa
That I must feel the same, that I must feel the same pain.
ili nipate kuhisi hiyo uchungu hiyo.
But God, today, I come in lamentation and collapse in grief.
Lakini Mungu siku ya leo nakuja kwa maombolezi na ninaanguka kwa masikitiko na kukuomba
And I plead with you, do not let sin to harvest wickedness in the people that I love.
usiruhusu dhambi ikakuza watu wale ambao ninawapenda.
I break in cry because, Lord, many times, my Father, you gave me a good job.
Mimi ninaleta hii kilio kwa sababu Mungu, labda mara mingi baba yangu ukanipa kazi nzuri, ukanipatia biashara nzuri,
You blessed me with good business. You blessed me with blessings I did not deserve.
ukanipatia baraka ambazo sikustahili,
But I repaid you with pride and unfaithfulness.
nami nikakulipa kwa kiburi na kutokuwa mwaminifu, na kisha nikakosa kutii mwajiri wangu, nami nikafanya kazi na moyo uliogawiwa mara mbili,
I disrespected my employer. I worked with divided heart. I stole from him. I became a thief. I became a thief. I grumbled and despised the hand that fed me.
nikafanyika mwizi, nami nikanungunika.
I even refused to give tithe. I refused to give tithe. I ate every bit of my salary and refused even to give tithe. I never considered supporting God's work. I never bothered about the poor, about the widows, about the orphans. I became so proud, Lord. I forgot about the hand that gave me. And maybe with your holy anger, my Father, Lord, you raised your hand and swore that let him knock every office without rest. Let rejection meet him at every interview. But Lord, now, I see it now, and I cry, my Father, out of this anguish and brokenness, my Father, do not let shame become permanent. Do not let my rebellion write my destiny. Lord, if you were my repentance today, please reverse this sentence, my Father. Have mercy upon me and open new door, my Father. Lord, maybe I dishonored my father and my father. Maybe I dishonored my mother. I dishonored my parents, Lord. And I spoke against them, Lord. I mocked their wisdom, my Lord. I withheld help from them when they needed it, oh God. And maybe, my Lord, from heaven, you remembered your covenant and your commandments, that honor your father and your mother, that your days may be long, and maybe in your justice, my Lord, you said, cut short his life. And that is why today, Lord, that is why sickness has gripped me. That is why strange illnesses follow me, Lord. That is why my life is slipping away. But today, Jehovah, God of covenant, today, God of the fifth commandment, I come to you in weeping and crying. God, even now I am crying, my Father. With the trembling lips I ask, add me more years, my Lord, like you did to Hezekiah, my Father. I plead with you that you may please forgive me out of this wickedness, Jehovah. Do not let my life flow away, oh God. Lord, maybe I mistreated your children.
I broke their hearts with lies. I betrayed their trust, God. Oh, Lord God Almighty, I used them like tools and disposed them. I wounded them and discarded them, my Father, Lord. And maybe from heaven, my Lord, you have been hearing their cry, their sleepless nights, my Father, their tears flooding their pillows because of my wickedness. And out of their cry, my Father, Lord, you have listened, oh God, and you have come down to see whether their pain is equal to their outcry. And you found it is true, it is true, I wounded them, I hurt them, my Lord God Almighty. Maybe you said, I will repay for this injustice, and you are working towards repaying me, and you are working towards bringing my life into a sudden end. Lord, before you withdraw, before you draw out your sword to bring me to death, before you kill me and place me into the coffin, my Father, Lord, look at me, my Lord, and have mercy upon me. Look at my own nights that are sleepless, my Father. My heart is heavy now. There is no joy in my life. Lord God Almighty, before you reign with your judgment like Sodom, Lord, hear my repentance. Hear lamentation, hear the lamentation of my heart. I fall before you that you may forgive me. Lord, that you may comfort them, my Father. Heal what I have broken. Comfort them that I have offended. And forgive me for my offenses, my Father. Maybe, Lord, maybe, my Father, you once loved me so dearly, my Lord. Maybe my name was once written in the Lamb's Book of Life, Lord. But along the way, I frustrated you. I chose sin. I chose corruption. Oh, Lord, I did what was evil in your sight. And maybe, my Father, you blotted out my name from the book of life. You commanded your angel, please go and remove his name from the book of life, that he may never come to my heaven. You said that I am unfit for your kingdom, Lord. But oh God, if that is so, please let this lamentation reach you, God. Let this lamentation reach the courtroom of God. Aren't
Your sins are red like crimson. I am willing to forgive you, God. Lord, let this cry reach to you, God. Let this cry cry higher more than my accusers, my Father. Ah, Lord, let my plea reach you, Lord. Let my plea reach you, Jehovah, Lord God Almighty, like the prodigal son.
I cry reach you, Jehovah. Lord, if I have to weep in ashes or to crawl in shame until you hear my cry and sustain and write again my name in the book of life, then here I am crying. Here I am crying. I cannot afford the shame of going into hell. I cannot, I cannot, I cannot. Lord, maybe I defiled my body, which you said is your tabernacle, which you said is your temple, my Father. Maybe I poured drugs inside my body and polluted it. Maybe I polluted it in drunkenness, Lord. Maybe I polluted it with perversion, Jehovah. Maybe I polluted what you made holy, Lord, with wickedness. And now I bear the scars of sin. I bear the scars of sin in my soul. I bear the scars of sin in my body. My mind is wounded. My soul is wounded because I polluted the holy tabernacle of God. Lord, before the Messiah appears at the sky, before I die and be
Out, God, forgive me and cleanse this altar again. Touch this altar, this temple again. Drive out darkness from me, my Father, and dwell within me again, and return to me, my Father. Lord, maybe I led other people into sin. I encouraged their rebellion. I applauded their wickedness. Maybe, my Father, I was the reason to why some people backslided. I am the reason to why some people turned away. I'm the reason to why some people, they left Christianity. And this blood is on my head. This blood cries out against me. This blood, it is crying against my name. This blood, it is crying against my name. Lord, oh Lord, oh Lord, oh Lord. And who is called righteous one? Oh my Father, you say in the Bible, woe to the Do what I did. I may not be able to rescue them, my Father. I may not be able to bring them back, my Father.
To bring them, because some of them died in that sin, because some of them died in that wickedness, because some of them are already dead. But Lord, I ask you, my Father, I ask you, Jehovah, forgive me, my Father. Redeem what I ruined, oh God. Redeem what I ruined, my Father. Redeem what I ruined, oh God. Forgive me, my Lord. Forgive me, my Father. Please turn my curse into a blessing. Turn my curse into a blessing, Jehovah. Turn my curses into a blessing, oh God. Turn my blessings, oh God. Turn them into my blessings. Oh Lord, if you count my sin, how would I stand, my Father? I have no defense at all. I have no defense at all. If you would mark my faults, I have no hope, my Father. If you would mark my sin, my Father, I have no hope. If you would count my transgression, I have no hope, my Father. If you would count my sin, I have no hope left, my Lord. If you would count my sin, my Father, I have no hope left, my Lord. I have no hope, I have no hope. But you said, let us come and reason out together. Even though your sins are red like crimson, you promised to forgive us. You promised forgiveness and healing. Lord, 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 have mercy, my Father. Have mercy, Jesus.
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
Lord,
If my grandfather is the one who killed the missionaries, Lord, how do I expect to come knocking your heaven? How?
how? If my mother is the one blackmailing the prophets of Yahweh, how? How do I expect to come knocking, knocking? Yet you said that this curse will go even to the fourth and the fifth generation. How? How, Lord Jesus? If you will count my sin, I cannot. If you will count this wickedness, no. I have no place in your kingdom. No, I am doomed. I am a
Please, please. Your mercy is of ages. Your grace is from age to age. Lord, your mercies have no limit. Your mercies
are very vast, my Father.
Inua maisha yangu ili mimi nizungumze nawe.
Lord, have mercy. Have mercy, Lord. Have mercy, my Father. Have mercy, Lord.
Inua moyo wangu
Moyo wangu.
ili mimi nizungumze.
This sickness is not normal.
Yesu, inua moyo wangu
This disease is not normal. It's not normal. It is not normal. No. How can I continue in this sickness where your mega prophets are decreeing healing each and every day? No, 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 no.
Yesu, inua moyo wangu,
It is not normal. It is not. It is my sin. It is my sin. It is my sin. Akini dhambi zangu. Oh Lord. Oh, oh, oh.
inua maisha yangu ili mimi nizungumze nawe.
As we stand before the Lord, let us stand before Jehovah.
Inua moyo wangu
As we lift our hearts before God and our hands before Yahweh, as we finish this session, as we come to a close,
ili mimi nizungumze. Yesu, inua moyo
let us stand before Yahweh
Wacha tusimame mbele za Yahweh.
wangu
and lift your hands before God and lift even your heart before Jehovah.
Na kisha ukainua mikono yako mbele za Yahweh. Na kisha ukamimina moyo wako mbele za Jehova.
He is able.
He is capable.
Yeye anaweza.
He is capable.
Yeye anaweza.
He says in the book of Isaiah that if a wicked man turns away from his sin,
Yeye anasema katika kitabu cha Isaya, ikiwa mtu mwovu atageuka kutoka kwa dhambi zake, yeye atamsamehe kwa ukarimu.
he will forgive generously. Jesus is mighty.
Yesu ni mkuu.
Actually, he has not treated us equal to our sins.
Yeye atatutendea kulingana na dhambi zetu.
He has not handled us according to our wickedness.
Yeye atatushughulikia kulingana na uovu wetu.
His mercies are new.
Rehema zake ni mpya,
And as far as heaven is as far as heaven is far from earth,
na kando kadri na vile mbingu na nchi ziko mbali,
so he promises to take away our sins
hivyo basi yeye anaahidi kuondoa dhambi zetu ikiwa tutamrudia, ikiwa tutamrudia Yesu.
if we return to him. If we return to Jesus. And his blood is flowing to break away the chains, to bring that judicial restitution,
Na damu yake ingali inatiririka kuvunja hizo minyororo, ili aweze kufikisha hiyo uovu mwisho,
to bring that judicial remission,
ili kufikisha hiyo
and to take away the judgments, and to take away
na kuondoa hukumu na kuondoa
the curses, to break the chains.
lahana, kuvunja minyororo.
Moyo wangu ili nizungumze nawe, inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
I know God is going to answer our prayers from today.
Najua Mungu anaenda kujibu maombi yetu kuanzia leo.
He is going to attend to our weeping.
Yeye atakuja kushughulikia maombolezi yetu.
He is the one who stores our tears
Yeye ndiye anayehifadhi machozi yetu ndani ya bakuli.
inside a bowl. And he says, when it pours down, when those tears pour down,
Na anasema wakati anapomimina, wakati huo machozi inamiminika, kila mara inakuja na jibu.
he's together with an answer. As I welcome the Deputy Archbishop
Wakati ninapomkaribisha naibu wa askofu mkuu atuongoze kwa Kristo na atubariki tunapoenda.
to lead us to Christ and to bless as we go, I know we will continue praying
Ninajua tutaendelea kuomba na Yesu atatusaidia katika jina kuu la Yesu.
and Jesus will help us. In the mighty name of Jesus.
Moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
Cheni tuombe. Tumrudie Yesu kwa pamoja, tuseme tu Bwana Yesu, mchana wa leo ninatubu dhambi zangu na uovu wa moyo wangu. Mimi ni mwenye dhambi. Yesu nisamehe. Ninatubu leo dhambi za kinywa changu, dhambi za mawazo yangu, dhambi za moyo wangu. Ninatubu leo. Yesu nisamehe dhambi za ukoo wetu, kizazi chetu cha kwanza hadi cha nne. Ewe Yesu nisamehe, nisamehe Yawe, nisamehe Jehova. Nimetenda kinyume na mapenzi yako. Mimi ni mwenye dhambi. Ewe Yesu nikumbuke. Leo hii nakurudia na moyo wangu, nakurudia leo na mawazo yangu, nakurudia Yesu na nguvu yote ili nikutumikie. Leo hii ninakuomba Yesu, uliandike jina langu na ulidumishe kwenye kitabu cha uzima katika jina kuu la Yesu. Leo hii nimeamini na nimeokoka. Amen. Asante Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Jehova, wewe ni mwaminifu, wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo.
Mchana wa leo tunatambua kwamba hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Jehova Mungu wa Israeli. Wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wewe ndiye uliyemtoa mwanao Yesu Kristo akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Tunakushukuru Yesu kwa kuteseka kwa ajili yetu. Asante Yesu kwa kutupenda na kutujali. Yesu, ulidharauliwa, ukapigwa mijeredi, ukatemewa mate, ulidungwa na mkuki kwa ajili yetu, ulipigwa vita mahali kwingi. Jehova Yesu Kristo, ulipigwa kwa ajili yangu. Leo hii twasema asante kwa kutupenda. Asante kwa gharama ya wokovu ulioilipa Yesu. Nasi tuko mbele zako tukikushukuru. Asante Yesu kwa upendo mkuu uliotupenda nao. Nasi tunaleta mioyo yetu mbele zako mchana wa leo. Tunapofika kikomo cha wiki hii, cha masomo ya wiki hii ya lunch hour, tunakushukuru kwa mafunzo ambayo umetupa kuhusu maombi. Tunaomba Baba mbinguni utusaidie kila mmoja wetu, hata wale ambao wanasikiza katika njia za mitandao. Yesu Kristo, kila mmoja wetu tuweke mzigo wa maombi na tuondolee vikwazo vyote vinaweza fanya maombi yetu yasisikike. Tusaidie Baba wa mbinguni kujua kwamba Baba wa mbinguni umetupa nafasi kubwa ya kukuomba nawe unatusikiza. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakushukuru kwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Tunakushukuru kwa damu yako takatifu. Tunakushukuru kwa neno lako ambalo ni takatifu, ambalo linaendelea kutusaidia kujiandaa. Asante Baba wetu wa mbinguni, tunakabidhi mambo yote mikononi mwako, tukijua Baba wa mbinguni, bila maombi sisi hatuwezi, bila kunena nawe sisi hatuwezi. Tunakushukuru, tunakuinua, tunaweka mipangilio yote mikononi mwako, hata mipango ya juma hii ya kufikia mioyo ya wengi. Tutapokuwa tukienda evangelism na crusades, tunaomba Roho Mtakatifu tuongoze. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa hata kwa mahitaji. Wengi wamekuja lunch hour na wako na mahitaji. Baba wa mbinguni, wewe ndio umeagiza na umetuahidi Baba wetu ati kwamba tukikuja kwako na moyo msafi, Baba wa mbinguni Jehova utatusikia. Tunawakabidhi wote walio na mahitaji katika lunch hour hii. Hata tunashukuru kwa baraka ambazo zimeendelea kunenwa na watumishi wako manabii. Hata walipokuwa wakienda nchi ya nchi nje walinena baraka. Tunashika hizo baraka katika jina la Yesu, na tunajua kwamba Baba wa mbinguni utatusaidia. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Twasema asante Jehova, twakushukuru, twakuinua. Ibada ya Jumapili tunaikabidhi mikononi mwako. Mahali kokote Yesu atakapoinuliwa katika huduma zote Baba wa mbinguni, katika all the altars, madhabahu yote Jehova, tunaomba damu yako Yesu Kristo itawale. Twakushukuru, twakuinua kwa sababu wewe ni mwaminifu. Pokea sifa, heshima na utukufu, na ni katika jina kuu, jina lililo na nguvu, jina lililo na uweza na mamlaka, jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen. Asanteni sana. Tupige Yesu makofi. Asante, asante. Asante kwa kuhudhuria. Nimekuwa nikifuatilia na Yesu anatusaidia. Mbarikiwe sana. Tuendelee kujiandaa, Yesu anarudi. Asante. Na tukumbuke ibada ya Sunday ni mapema. Maombi inaanza saa 12 sasa. Saa 12 na kuna watu wanafika hata saa 11. 6.